Nimebaki na nguo. Namkumbuka sana mdogo wangu mtanashati maridadi aliyeshiriki ujana kisawasawa miaka kadhaa nyuma iliyopita. Nakumbuka tulipokuwa tukikaa naye katika viti virefu jioni baada ya saa za kazi, vyombo vikimkorea barabara, alipenda kusema, "Kaka, siwezi kulala hadi labda nipate kwanza kimoja kikombe cha chai, kwa sababu huwa nasikia raha sana pale napoanza kuzitoa mbegu nikila papai." Tulicheka tukagonga chia zikufurahia ujinga wake, lakini naikumbuka zaidi siku alipokuwa hospitali maututi, dhoofu hali, machozi na jasho vikimtiririka saa chache kabla ya kukata kauli na hatimaye kuliona kaburi. Aliniachia wosia ambao sitakuja kusahau kamwe. Kwa taabu sana na kujikaza, aliniambia, "Kaka yangu Magambo, haya mambo hayana ubingwa, haya mambo hayana ubingwa." Ni kalamu ya kuandika yenye wino wa rangi ya maziwa ndiyo iliyofanya mdogo wangu akafukiwa kwa kupenda kujibamiza kwenye viambaza vya udongo na kutaraji miujiza ya ukweli kuwa ya uongo. Alianza kuiandikia hata kabla hajakuwa. Alishikia mkono gani kalamu siwezi kujua. Kabla ya kwenda kwa dokta, si tulidhani ana kifua, kumbe ni wadudu wadogo wadogo wananyemvua. Rest in peace my lovely brother. Siku zote uliamini kavukavu ndio ina ladha. Mwandiko wako ndio uliokupa kiburi. Kwa kweli haya mambo hayana umashuhuri. Na kuna wakati nilimwambia mapenzi mashenzi, mapenzi yanaua. Akaniambia hayawezi kuniua mimi kaka, kwa sababu kwanza sina utamaduni wa kumweka mtu moyoni. Alidhani kwa kufanya hivi angekuwa salama, kumbe alimtoa mdoli na kumweka mwanasesele. Alijua wazi kinga ni bora kuliko tiba, ni kinga pekee ndio ingeweza kumwokoa. Lakini mdogo wangu yeye, hisia zilizidi fikra. Haya mambo hayana ubingwa brother, haya mambo hayana ubingwa. Nafsini hainitoki picha siku mauti imekufika, umelala kwenye jeneza, unapelekwa futi 6, mwili wako uliokonda umefunikwa sanda, mdomoni na puani eti imeshindiliwa pamba. Sitasahau msiba wako ulivyokusanya halaiki, mayowe na kelele wasawa kuaga maiti. Kuna wengine walilia sana mpaka wakaropoka siri zao, na hofu ikazidi kutanda kwa uliopita nao. Kuvuja kwa pakacha ni nafuu ya mchukuzi, hasara kwa mwenye mali, lakini mbebaji ndio mpuzi. And what can I call this? Maybe a sexual apocalypse caused by a pen or writing on the pad. Lakini falsafa zako za mtaani ndizo zilizokurubuni. Eti hatari kitu gani? Nyani kuingia msituni, kutumia kinga au kushawishika, wala dawa za kurefusha maisha. Rest in peace my lovely brother. Haya mambo hayana ubingwa, haya mambo hayana ubingwa.
Sawa, nimependa wazo lako na ujumbe wako kwa kuelimisha jamii. Basi hilo tuachie sisi majaji tuangalie tunakupa maksi ngapi.
Asante,
Mimi naona story iko on point. Sijui mimi na tatizo kidogo la pronunciation ya R na L, kama ungeweza kurekebisha, lakini everything is on point, kila kitu iko sawa.
asante.
Yeah.
Hilo shairi kwanza mimi nilitaka. Tukae chini tuzungumze.
Thank you bro.
Umefanya poa, nimependa kwa sababu sio kitu kidogo kuweza kushika hicho kitu chote ambacho ulichokuwa nacho na kukimeza na pia kukitoa hapa. Lakini pia confidence leo pia iko poa, isipokuwa tu wakati mnafanya mkiwa wawili inakuwa kuna namna yake ya kipekee inakuwepo pale. Leo kidogo sijaiona.
Unitalent.